Sasa sheria tunaziandika sisi. Mimi niko tayari kutekeleza mabadiliko ya sheria ili zisiwakandamize upande mmoja, lakini inataka mashauriano, inataka watu wanayeweza kuanza mchakato wenyewe.
Hayo ameyaeleza Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa Jumuiya ya Wanawake Wajane Zanzibar ZAWIO.
Mtu anaacha mke wake, ana watoto, halafu inakuwa wale watoto wote jukumu la mke. Huyu mume anaenda kutafuta mke mwingine, anaanza tena kuzalisha na huku. Hii haijakaa vizuri.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameipongeza jumuiya hiyo ya wanawake wajane Zanzibar ZAWIO kwa kazi nzuri ya kujitolea katika kuwasaidia wajane Unguja na Pemba.
Kwa kupongeza kwamba angalau mna jumuiya ambayo ina madhumuni ya kusaidia wajane. Hiyo ni sehemu nzuri ya kuanzia. Sababu changamoto ni nyingi, zinahitaji usimamizi, lazima mtu ajitolee kuwasaidia wengine. Kwa hivyo, kwa kuwa nyinyi mmejitolea, nikupongezeni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya na kujitolea, na Mwenyezi Mungu atakulipeni.
Kutokana na juhudi hizo, Rais Dr. Mwinyi akatoa msaada kwa jumuiya hiyo.
Najua mchango ninaotoa ni mdogo, lakini unaweza ukakusaidieni kidogo. Mimi nitakupeni milioni 10 ili ziweze kukusaidieni kupunguza haya matatizo ya kiutendaji ndani ya ofisi. Lakini inshallah mimi nitachangia katika zile package za vyakula, nitakupeni 300.
Naye mwenyekiti wa bodi ya jumuiya ya ZAWIO Mgeni Hassan Juma akaeleza juhudi zinazochukuliwa na jumuiya hiyo.
Kusoma, watoto wanataka kula, mama yule hana kazi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, na hisi mheshimiwa, changamoto ipo zaidi katika vile vile tuone sasa kuna sheria ambayo inamlinda mwanamke hasa anapokuwa pia anapoachana na mumewe na kupata hasa yale masuala ya msingi kwa kulea watoto wake, na yule baba hawezi kushiriki vizuri katika kuwalea wale watoto.
Mapema, mkurugenzi mkuu wa jumuiya ya wanawake wajane Zanzibar ZAWIO, Tabia Makame Mohamed, akatumia fursa hiyo kueleza mafanikio na changamoto za jumuiya hiyo iliyoanzishwa chini ya sheria ya asasi za kiraia ya Zanzibar ya mwaka 1995.
Si faraja kuona kwamba wanawake wajane kwa wengi, si faraja na si sifa. Na mengi ambayo si makubwa zaidi tumeyafanya, lakini matarajio yetu ni makubwa licha kuwa tuna changamoto nyingi. Mheshimiwa Rais, tuna wajane hivi sasa 16,000 Unguja na Pemba. Masikitiko yetu makubwa kwa sababu ongezeko hili linaendelea siku hadi siku, sio kwamba linarudi.
Au viongozi wengine wa jumuiya wakaeleza haja ya kuondoshwa kwa sheria kandamizi ambazo haziwatendei haki, huku wakimpongeza Mama Mariam Mwinyi kwa juhudi zake za kuwasaidia kuwaunganisha na benki ya CRDB ambayo imekuwa ikiwasaidia kwa kiasi kikubwa katika kuendesha shughuli zao.
Tunamshukuru sana mama, tunamshukuru sana, amekuwa pamoja na sisi, anatushauri, lakini vile vile kwa kuzungumza na CRDB tumeweza sasa kuona tuna matumaini huko mbele.